So nimesema ya kwamba kichwa cha ujumbe ni jifunze kumpa Mungu nafasi ya kwanza uende mbali, ili uende mbali. Nasema nataka tuangalie kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, mlango ni wa 17, mstari wa 10 mpaka wa 16. Ukipata nisomee ukiwa unatumia kipaza sauti. Halo. Ndugu yako yuko wapi? Mweri yuko wapi? Hebu angalia hapo nje hapa ndani.
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, "Niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa." Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, "Niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako." Naye akasema, "Kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe." Eliya akamwambia, "Usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi ya kuhusiana na nabii Eliya mtumishi wa Bwana pamoja na yule mama mjane wa Sarepta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyemtuma Eliya aende huko akakae na huyo mama, kwa sababu Eliya alikuwa yuko pangoni, alikuwa pale alipokuwa Eliya alikuwa anakula nyama na chakula alichokuwa analetewa na nani? Na makunguru. Sema kunguru, sema kunguru, mwaka sema kunguru. Eh. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Mungu anatumana kwa mtumishi wake Eliya, makunguru wakamlishe. Na pale chini kulikuwa kuna kale kamto ambako Eliya alikuwa anatumia kunywa maji. So yalipoisha maji, Mungu akamwambia Eliya, sasa muda wa kuishi hapa umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kuishi pale sisi uliisha, sasa tumekuja hapa na kuna kule tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana makofi mazuri. Akamwambia, nimekutayarishia mama, toka hapa, enda shikana na yeye, utakaa na yeye. Eliya akatii, akaondoka, akaenda. Ndio wakaenda wakakutana na yule mama, akiwa mama huyu anaokota kuni, akapika chakula cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Akapika chakula cha mwisho. Sema sio mimi, sio mimi, nitapika kila wakati, nitakula vinono kila wakati. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Yule mama alikuwa anaenda kupika chakula cha mwisho, ale na mtoto wake wafe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri, bahati yake akakutana na mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bahati yako umekutana na mtumishi wa Bwana. Sema bahati yangu, bahati yangu nimekutana na nabii wa Bwana. Hapafi mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama walikuwa wamepanga ufe na njaa, watakufa wao. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapafi mtu na njaa hapa. Pesa zitakuja kwako mpaka ukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Akakutana na huyo mama. Eliya anaanza kumwambia mama, tafadhali ninaomba enda tu uniletee maji ninywe. Unajua maji kuleta si vigumu kwa wanadamu. Haleluya. Umemwambia maji, yuko pia tayari akachota aje kupatie. Lakini pakiingia kamego, Bwana Yesu asifiwe. Pakiingia kitu cha kula, kapilau, kabiriani, hapo ndipo kuwa kuna store. Akamwambia mama, kanipatie maji ninywe na kuomba. Mama akawa anaenda. Mama alipokuwa akienda, akamwambia kidogo kidogo, lakini alikuwa anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nasema hivi, naomba nitengenezee kamkate kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaanza story. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe vile uanza story na moyo wako, moyo mwingine unakwambia kwamba enda ukatoe kwa Bwana, mwingine unaanza story. Utaenda saluni na nini? Utaenda nunua tomato na nini? Utaenda, utafuata ipi? Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akamwambia ya kwamba mimi sina chochote ila niko na konzi. Konzi ni ile unga ukiweka hapa inaweza kujaa. Bwana Yesu asifiwe. Konzi ya unga, alafu na kachupa kana mafuta kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilikuwa ninaokota kuni mbili hapa niende nikapike mimi na mwanangu ili tule tungojee kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eliya akamwambia, sikiliza, enda ukanitengenezee mimi kwanza, nile mimi kwanza. Na Bwana anasema ya kwamba Mungu wa mbinguni anasema kwamba ule unga hautaisha, yale mafuta hayataisha mpaka Bwana atakapoachilia mvua tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama ilibidi aende, akaenda akamtengenezea mtumishi wa Bwana kwanza, akaja akampatia, halafu ndio akaenda akatengenezea mwanawe na yeye mwenyewe wakala. Tangu siku ile, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tangu siku ile ule unga haukuisha, hata uliongezeka ndani ya chungu. Tangu siku ile yale mafuta hayakuisha, hata yaliongezeka ili wale chapati vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sema itafanyika hivyo kwangu, itafanyika hivyo kwangu, itafanyika hivyo kwangu. Naomba Mungu wa mbinguni ifanyike hivyo kwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mama hakukataa, alifanya sawasawa na vile ambavyo mtumishi wa Bwana alisema, na mtumishi wa Bwana akanena akasema, maana Bwana anasema unaponifanyia mimi kwanza, hiyo unga haitaisha au mafuta hayataisha. Na ninakwambia hata wewe hivi leo, wakati utakaposikia hivi ili neno hili, basi nakwambia unga hautaisha kwako, mafuta hataisha kwako, utakula chapati, utakula sima, utanunua nyama, utakula kila kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Shida wewe unasikiza roho yako vile inavyokuambia, hausikilizi Mungu, unasikiza roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikisema pia kwamba hii pesa ni kidogo, sitapeleka, wafanya hivyo tayari wajifunga. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kimbunga kinachokuja, Bwana Yesu asifiwe, kinataka watu walio waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haujui pale mbele kuna nini, utakuja jua haya maneno nayoongea hapa. Maana kwa yoyote ambaye atakuwa ameyashika haya, hakuna siku atakosa chakula. Bwana atafanya mambo, atafanya fanya mambo yake, lakini ahakikishe ya kwamba amekutumia mtu, umekuja umekula na watoto wako na mke wako na mume wako, mumekula, mumeshiba, mumekunywa, umelala mahali pazuri, umekaa sawa, umepata renti, umefanya kila kitu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ni mtu ama watu wa Mungu wakapate kutii. Jifunze kumpa Mungu nafasi ya kwanza, ili Mungu akupeleke mbali, ili uende mbali, ili hizi ahadi za Mungu zikapate kufanyika katika maisha yako. Wacha kujifundisha kukataa kataa, wacha kuwa na roho ya mpinga Kristo. Yaani Kristo alisema, neno la Kristo limesema, wewe hautaki kulitekeleza, utatatizika. Lakini shika hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakikisha ya kwamba upatacho unampatia Mungu chake kwanza. Bwana asifiwe. Wacha kwanza kufikiria sasa, hii unajua nitakuwa hii fee nimeipunguza, nitakuwa hii nimepunguza. Umepunguza, una uwerevu wa kuiongeza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi akakuachia mwenyewe hivi, uta manage, utaweza. Yesu ndiye anayepanga maisha yetu, lakini ni tumtii. Lazima ukatii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukatii. Ukiwa utatii yale maneno ambayo mtumishi wa Bwana atayasema, hayo ndiyo ambayo yatafanyika katika maisha yako. Mtumishi wa Bwana Eliya alimwambia mama, unaponifanyia mimi kwanza, Bwana anasema ya kwamba huo unga hautaisha, hayo mafuta hataisha mpaka Bwana atakapoachilia mvua tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo itakavyofanyika kwako. Ukitii utaona maajabu ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Mungu huwa anaangalia maneno ya watumishi wa Mungu ayatekeleze. Kile ambacho unanenewa na mtumishi wa Bwana kinatekelezeka. Ni kama mtu ambaye mapepo ama wachawi wanataka kummaliza. Mtumishi wa Bwana tu aje amuone huyo mtu na amuombee, amwambie Bwana, ninapinga hiyo, wamepanga kumaliza huyu, lakini naifuta hiyo tayari. Katika ulimwengu wa roho huwa hiyo imefutwa tayari. Kama alikuwa amepanga kumaliza huyo mtu, hatakufa, ataendelea kuishi na ale vizuri, maadui zake ndio watakuwa wako kwenye shida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tushuke pale chini hapo mlango wa 17, lakini kuanzia hiyo mstari wa 17 mpaka 24. Tumepakia 16, anzia 17. Ni story nyingine hiyo.
Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua, ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu?
Mhm.
Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ukamuue mwanangu?
Mhm.
Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake.
Mhm.
Akamwomba Bwana akanena, Ee Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, Ee Bwana Mungu wangu, nakusihi Roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akaisikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akanena, "Tazama, mwanao yu hai." Mwanamke akamwambia Eliya, "Sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli."
Amen. Hebu rudi hapo nyuma.
Namba mstari wa
Pale amesema kwamba alipokuwa anamuombea Bwana akasikia,
Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, "Ee Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake ndani yake tena."
Yes. Aha. Aha. Yes. Aha.
Bwana akaisikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka.
Yes. Aya, Bwana Yesu asifiwe. Hapo nyuma amesema Bwana akaisikia sauti ya Eliya mtumishi wake.
Ya Eliya.
Sikiliza, wacha nikwambie hivi, mimi sijui, lakini huyu Bwana ni wa maajabu. Huwa anapenda sana kusikiliza sauti za watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni yule mama ambaye alikuwa hana mtoto. Mama huyu ni yule ambaye alikuwa akimwona Eliya anapita haikumfurahisha. Siku moja akamwita Eliya, akamwambia twende kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa Eliya anaenda kikula pale, anaenda kipumzika pale. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kikula pale. Siku moja yule mama akaja akamwambia mumewe ya kwamba nataka huyu mtumishi wa Mungu tumtengenezee mahali pa kukaa ili akija apumzike, alafu aendelee na safari zake. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akawa anaenda pale kila wakati, lakini haoni mtoto. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku moja Eliya akaja akamuuliza yule mama, unataka nikuombee nini? Bwana Yesu asifiwe. Unataka nikuombee nini? Akawa anasuasua pale, lakini mjakazi wake akamwambia, akasema kwamba huyu mama hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama hana. Eliya akatamka maneno, akamwambia mama, tambua kwamba una mtoto, basi mwakani wakati kama huu utabeba mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, yule mama hakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuamini, ndio ikamshika ile dhambi ya kutoamini. Kutoamini ni kubaya, kulifanya watu wengine wakapata mabaya ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaheshimu yale maneno ya mtumishi wake Eliya ya kwamba wakati kama huu utapata mtoto. Bwana asifiwe. Na kweli ilipofika wakati huo, mama akapata mtoto. Alipokuwa anaendelea kuwa mkubwa ule mtoto, ndio akaja akashikwa na kaugonjwa. Bwana Yesu asifiwe, akafa. Alipokufa yule mama akamwita tena Eliya. Ndio yale maneno alikuwa anayaongea kwamba umekuja ili dhambi yangu ikumbukwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile alikosa kuamini wakati ule. So wakati ninaposema kitu hapa usikose kuamini, kwa sababu ukikosa kuamini inaweza ikakuletea shida. Wewe amini. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitaamini, nitaamini, nitaamini kwa jina la Yesu nitaamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huruma ya Mungu, Eliya akamchukua ule mtoto akaenda naye, akaenda akamlaza mahali. Walikuwa wana aina yao ya maombi ya kuwaombea watu. Biblia inasemaje? Akajilaza juu ya mtoto mara tatu, roho ya mtoto ikamrudia, ikarudi ndani ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Biblia hapo inasema kwamba Bwana akasikia. Hebu angalia hapo, Bwana alisikia.
Bwana akaisikia sauti ya Eliya.
Bwana akaisikia sauti ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokutamkia kitu huwa Bwana amesikia na lazima hicho kitu kitatendeka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Na hata wewe pia, kama kuna mambo ambayo yanakaa yamekufa, yafufuke. Ndio maana yule mama wa kwanza alifanikiwa, hakukosa kutii. Alipoambiwa kanitengeneze mimi kwanza, haya, akatengeneza tayari, akaja akapeana. Na ujue wakati ule ulikuwa ni wakati wa njaa, watu walikuwa wanakula mavi ya njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria ni njaa ya aina gani ilikuwa inaendelea mpaka watu wakawa wanakula mavi ya njiwa? Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na Mungu. Mungu anaweza kukukoroga vibaya kama usikii, ukashangaa unatenda dhambi. Mungu anaweza kufunga njia zako za mapato, akakuangalia ukakosa hata chakula, akakuangalia kama utaenda fanya dhambi na njaa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Una njaa alafu utoke hapa uende kufanya upumbavu, hautaweza. So Bwana Yesu asifiwe. So mama alitii, alipotii Bwana akamwonekania, chakula haikuisha mpaka Bwana alipoachilia mvua tena. Bwana Yesu asifiwe. So hata wewe pia jifunze kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijifunze kumpa mchungaji wako mapepo ayakemee, lakini maembe wala peke yako. Ni tabia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe, kuna watu wa ajabu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona umeleta nazi. Haleluya. Na nazi unazo huko. Sijakuona umeleta nazi, maembe yamejaa vibandani, ndizi ziko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Viazi karai viko pale, mahamri yako pale yanauzwa na mamake Joy, hataki kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Chapati yauza hata zile za sukari zinaitwaje? Kaimati ziko hapo. Yaani hata hujanunua siku nyingine ukasema ah, wacha nimpeleke mtumishi wa Mungu. Uje uweke hapo ni kaimati hizi mchungaji nimekuletea ule usikie utamu. Nikwambie hebu lete mkono wako nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Maana nitajua nasikia, nitasikia utamu, yale maombi yataenda sawa sawa. Maana nasikia utamu. Wewe unafikiri mtu atatamka tu ubarikiwe hivyo hivyo tu? Haiendi. Haleluya. Mpaka yule anayetoa maneno ya baraka asikie utamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka asikie hata hujaleta utamu. Bwana Yesu asifiwe. Hujaleta utamu. Na viwacha huko tu. Waviwacha huko vibandani. Pale kwa choo. Bwana Yesu asifiwe. Bucha zimejaa, nyama haziletwi. Bwana Yesu asifiwe. Hata angalau matumbo jamani. Ah. Yaani pasta yeye kazi yake utazitamani kwa sababu ya kwanza kwamba hujaanza na kwa pasta kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alianza kwa Elia, kwa mtumishi wa Bwana, ndio akaona Mungu. Wewe wataka uanze kwako? No. Hiyo formula haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haiendi
Hivyo.
Ni yule kwanza sikia utamu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kumpa Mungu nafasi ya kwanza ili ubarikiwe, ili uende mbali. Ati wataka ule mpaka uvisase ndio uvipeleke kwa pasta, utashangaa vitaisha na hakuna vingine vitakuja, kwa sababu umetumia formula mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Eh. Na vianze kufika kwanza kwa nyumba ya Mungu. Vikifika huko kwanza, wewe kwani wewe unasahau kitambo ile hata watu walikuwa hajaokoka. Wazee wetu walikuwa wakiwa wamepanda mahindi yamekuwa sasa ni ya kuliwa, wanachukua wanavunja yale makubwa makubwa, wanapeleka wapi? Yes. Walikuwa wanapeleka kanisani. Wale ambao walikuwa hajaokoka wanaenda kuziweka. Walikuwa wanaziweka wapi?
Kaya na njia panda.
Kaya na njia panda, mahali ambapo kuna njia zimekutana, wanaenda kuweka hapo. Hizo zilikuwa ni imani zao. By so doing, walipokuwa wakifanya hivyo, magonjwa walikuwa wanaamini kwamba magonjwa hawezi kuwafuata, na pia vile vyakula vyao pia watavihifadhi kwa njia nzuri. Walikuwa wanaamini hivyo, hao imani zao. Sasa sisi imani zetu ni hizi. Wewe unasema nikimpeleka hii huyo pasta atakuwa na tumbo. Sasa hutaki yale, watakatua akeme mapepo yako ayafukuze tu, yaende tu, halafu yabaki hivyo. Ai, jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hai. Maajabu haya. Haya ni lakini ukiwa na moyo kama ule wa yule mama, alipoambiwa hakukataa, akafanya, akaona faida ya kusikiliza maneno ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana alipofanya kuna maneno Eliya aliyatamka, na alipoyatamka yakawa vile vile kama alivyosema huyo mtumishi wa Bwana, kwa sababu Mungu anaangalia maneno ya watumishi wake ayatimize. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana nibariki, Bwana nibariki. Unamwomba Bwana akubariki. Kuna mtu hapa anaweza kukubariki tu hapa hapa tu, si Bwana. Na huyo Bwana amempatia hiyo mamlaka, amempatia huo uwezo wa kufanya hivyo huyo mtu. Wewe wasema yule atakuwa na mashavu makubwa sana, nikimpatia hii atakuwa mkubwa. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko tayari mchungaji apambane na mapepo yako na mizimu yako ambayo inakusumbua wewe, aifukuze magonjwa ayavunjevunje, ulindwe wewe na jamii yako, lakini wewe hauko tayari. Ai! Sema sio hapa, sema sio hapa, sema sio mimi, sio mimi, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Ukiwa na tabia kama zile za yule mama wa Sarepta, yule mjane aliyetii sauti ya nabii Eliya, na kifo hakikuwa sehemu ya maisha yako, hata wewe pia utakuwa mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Na hata chochote ambacho kinapangwa na ufalme wa giza, kuna mambo yanapangwa na ufalme wa mapepo, yanapangwa kule gizani, wakapata kuachilia mambo, magonjwa ya hali ya ajabu kuliko corona. Kuna ugonjwa unapangwa mbaya sana kuliko corona.
Uko tayari?
Uko tayari?
Uko tayari?
Haya, watu wa Mungu, tuombe.
Watatu sasa hivi.
Ukiona nawatangazia hapa, tuombe, tufunge na kuomba, tufunge na kuomba. Ile kazi yaja ya kuambua mmoja aketi kule, mwingine aketi huko. Bwana asifiwe. Ya kuambua kwamba hata kama ni mtoto wako ameshikwa nayo, unamweka mbali asikae karibu na wewe, lakini wewe utashikwa pamoja na nyumba yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hautashikwa, sema sitashikwa, sitashikwa na hayo magonjwa yamepangwa na mapepo. Sitashikwa, sitashikwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Ukiyashika haya ninayozungumza hapa, nimekwambia mimi nimeomba sana, lakini nikashangaa mbona sijapewa neno, lakini asubuhi kabisa nikapewa hivi. So sijui kama Mungu alikuwa amepanga nini. So ninakwambia kile ambacho nimeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha, hakikisha hii meza hii hapa hapo si maembe Jumapili, maembe ndizi pale, na vingine vimewekwa hapo chini. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Machungwa nini, viazi tamu, viazi karanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekwambia kile nimeambiwa. Nawe kwako, nawe kwako, vile utakavyokuwa unafanya hapa, nawe kwako itakuwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema itakuwa zaidi. Nasema itakuwa zaidi. Nasema itakuwa zaidi. Nasema itakuwa zaidi. Kwako itakuwa zaidi. Kwako itakuwa zaidi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hata sasa hii Bwana ashuke hapa aje angalie meza. Ah, ni hizo simu tupu. Na hivyo vitabu. Ah, hakuna maembe. Mtumishi wangu atakula nini? Machungwa hakuna, viazi karai, hata matumbo pia haikuletwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jifundishe kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwanza. Kuna madhabahu mamoja huwa ninashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haina madhabahu, alafu kuna kitu kingine hapo imewekwa ndefu kama ni meza hivi. Hey, hiyo meza hiyo kila Jumapili hiyo, Bwana Yesu asifiwe, vile inajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Na waulize wale wanaoijaza huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Vile kuna jaa. Bwana Yesu asifiwe. Vile kuna fanya nini? Vile kuna jaa huko. Ah, hii siri bwana nimewaambia jameni. Nilikuwa nikanyagie hii maneno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mna bahati yenu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Vile kutajaa utashangaa. Ati kukose nini? Kukose kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ati sukari ikose? Nani amesema? Ati chapati ikose? Nani amesema? Ati mafuta ya kupikia chapati ikose? Nani amesema? Ati mahamri ikosekana? Nani amesema? Bajia ziko, nani amesema? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Ati epulimango zikosekana? Nani amesema? Haleluya. Mama alifanikiwa, hakukuwa na njaa upande wake, japokuwa wengine walikuwa wanakula mavi. Wataka kula mavi ya jivu? Ah, wataka kula. Kama wataka kula, usizingatie haya ninayoyasema hapa, usiyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Usiyafanye kama wataka uishiwe. Bwana asifiwe. Nasema hivi, hata hiyo kitu inaokuja, wakati utakapokuwa mwaminifu kufanya kile nakwambia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna kitu kimesemwa kuhusu kile kinakuja kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie ya kwamba kutakuwa vizuri vile unafikiria. Kwa watu ambao watakuwa hawashiki yale maneno ya madhabahuni wanayoyaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni ya muhimu sana. Unapoyashika, ninakwambia hivi, Mungu hatakosa kuweka kitu kwa meza yako ukule wewe na watoto wako na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishika hili, mpe Mungu nafasi ya kwanza, mpe Mungu nafasi ya kwanza ili uende mbali, ili muone Bwana. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuendelee tusiendelee. Time is up. Kile kitu ambacho nilikuwa nakwambia ni ya kwamba mpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Usipende kufanya mambo na ukidanganywa na akili zako ya kwamba basi mimi nikipeleka hii, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji wetu kule mwingine kule alikuwa akatuambia kwamba sikia, ukileta hiyo sadaka yako hapa, mimi nikienda nikinunua matumbo, nikila nikisikia utamu, nikigeruka nikifanya harrrr, baraka zinajaa huko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo ya Mungu yanaonekana mapumbavu, lakini katika hiyo hakuna ugonjwa ng'o huko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utafanya kuona watu wanaenda wapi? Mwembeni. Haleluya. Ni Mwembeni ama nini? Kwa Mwarabu. Utafanya kuona watu wana hiyo wanaenda kwa George. Utafanya kuona watu wanaenda wapi? Kwa chifu, lakini sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema sio mimi. Sio mimi. Cha kwangu ni changu. Nitakula mwenyewe. Nitakula mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Ukitii haya wewe utashangaza. Mungu atakushangaza maisha yako. Mimi sitaki kuwachosha, uendelea sana. Ujumbe wewe nimepewa ndio huo. Jifundishe, jifundishe kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Tukajifundisha hapa kuhusiana na watumishi wa Mungu na yule mama mjane, Na yule mama aliyefiliwa na mtoto, Mungu huwa anasikia maombi ya watumishi wake. Hivi tayari kuna lingine ambalo nitakuja nikwambie, nitakuja nikushuhudie hapa ya kwamba Bwana ametenda, maana nimeliomba, na kwa sababu ya kwamba Bwana anasikia maombi ya watumishi wake itafanyika. Ninajua Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninajua imefanyika tayari katika ulimwengu wa roho, maana kuna kitu nimeona asubuhi, kuna kitu nimeona asubuhi nikajua hii inasema hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimejua hii inasema hii. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika pale